Gani ndugu mpenzi wa Mahuzo Classic TV, leo timu ya Mahuzo Classic TV tuko hapa, tupo location, tumewafuata wasanii ambao ni wasanii wa igizo, wapo location, na miongoni mwao wamoja hawa hapa ambao tunaona wanashonashona vitu mambo fulani hivi, na si watatuambia wenyewe. Mambo vipi bro?
Safi.
Uko poa?
Sana.
Hata nikana chini.
Unaweza ukakaa hata hapa, sio vibaya.
Ndio.
Kaa ishi ishi.
Naona mpo location afu kuna vitu mnashona shona. Unaweza kutuambia nini?
Hii ni design ya vazi ambalo tunatumia location kwa sababu movie ambayo tunaicheza sisi ni movie ya asili.
Ndio.
Ya, na ndio maana tunajaribu kuweka ubunifu ili tujaribu kuendana na vitu vya kale, na ndio maana unaona mimi natengeneza hichi kitu hapa.
Kwa hiyo ndo mnatumia kama vazi ambayo mtakuwa vaa nyote.
Ya, maana watu wote wanatumia hili vazi, na ndio maana hapa najitahidi sana ili vazi likamilike.
Ndio.
Ili mtu avae aingie mzigoni.
Ndio. Changamoto ipi ambayo mshakumbana nayo kwa asubuhi ya leo kwa hapa location?
Upande wa changamoto hatujapata changamoto ya aina yoyote ile zaidi ya kusema kwamba tu wasanii muda wanaofika wanafika chelewa sana. Unakuta viongozi wanakuwa wameshafika, kamera inakuwa tayari ipo on, lakini unakuta msanii kama msanii anakuja muda ambao anajisikia yeye kuja. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo sisi tunazipitia ambao tunaandaa mambo kama haya kwa ajili ya kesho kuja kufunza watu.
Ndio. Wewe kama wewe, kutokana na hizo changamoto unawaambia nini hasa wasanii wenzio ambao unafanya nao kazi?
Mi kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba kuna kanuni moja mzungu anasema kwamba time is money. Sawa. Na siku zote muda huwaga urudi nyuma, muda unaenda mbele. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawashauri wasanii au watu wote ambao wana shughuli kama hizi, wawe wanajaribu kuzingatia muda, kwa sababu muda ndo kila kitu.
Ndio.
Yeah.
Kwa unataka kutumaanishia kuwa wewe kwako muda huwaga ni imani kabisa, huwaga upotezi muda.
Yaani mimi katika kitu ambacho huwaga nazingatia sana ni muda. Ukiniambia bwana njoo saa 2.
Ndio.
Yaani kabla ile ya saa 2 haijaenea.
Ndio.
Ikigonga saa 2 tayari mimi nipo eneo la tukio.
Ndio.
Yeah.
Hivi sini gani ambayo wewe kabisa kwa siku ya leo ambazo umewekewa ucheze ni sini ipi?
Mimi kwa sasa hivi sijapewa sini ya aina yoyote ile ambayo naweza nikaperform, lakini nafikiri mimi nitaanza kucheza au sini zangu zitaanza kushutiwa wiki ijayo. Yeah, lakini kwa sasa hivi mimi nipo hapa kwenye kudesign tu hizi sketi hapa. Yeah, ni wa design hapa hizi sketi zao, wakimaliza zeni wavae.
Hata hivyo naona wewe ni designer mzuri sana. Hivi aliye kufunza hii kazi nani ya kudesign nguo kama hizi?
Unajua hichi kitu ambacho nachokifanya ni ubunifu tu. Na ni kitu ambacho nimekaa nimetafakari nikaona kinaweza kikafaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba aliyenifunza mimi kudesign hivi, niseme ni kipaji tu kilichopo ndani yangu, sema kiliongezewa tu na baadhi. Nimshukuru tu mwalimu wangu ambaye alinifundisha sanaa, na yeye pia ndo alinisaidia pia kuniongezea maujuzi kama na haya.
Nasikia hapo umeniambia kuwa sijui umeshukuru mwalimu wako sana. Huyo mwalimu wako ni mwalimu yupi?
Ya, mimi mwalimu wangu in short anaitwa Jali Pose, ndo mwalimu ambaye ameniandaa mpaka kufika hapa.
Ndio.
Yeah.
Sasa naona kuwa mnashona ni visketi. Sasa unaweza kuniambia kuwa mnaigiza ni wanawake tu?
Hizi sketi haimaanishi kwamba eti mwanaume hawezi akavaa, kwa sababu nimetanguliza kwamba hii ni movie ya asili.
Ndio.
Na hapo kwenye asili hapo nyuma tukija kuangalia, ya kwa tamaduni zingine walikuwa hawavai kaptula au aina yoyote ile ya kitu kama vile kaptula.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanatumia wote aina moja kama ya sketi. Kwa hiyo ikabidi na sisi tu design hivi ili kuleta uhalisia.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo utofauti uliopo kati ya wanawake na wanaume ni upande wa vitu vya juu.
Ndio.
Unaona, ya vitu vya juu ndo vina tofauti hiyo.
Ndio.
Lakini kwa upande wa sketi wote tuna share sketi hiyo hiyo moja.
Wote mnashare sketi.
Yeah.
Je, endapo wakiwa nani wakiwa wamepeana mgongo sasa tunajuaje? Eh?
Ya, lazima ujue kwa sababu gani? Mtoto wa kike siku zote shape waga lina jicho. Shape lazima liwepo.
Sasa Sasa kwa mvalia kweli inachora shape ama vipi?
Unaona? Yani kwanza ukivaa hii dude. Sawa, hata wewe sasa nikuchukua hapa nikuvalishe uvae. Swala labda unaweza kati au na shape nini na nini, lakini ukivaa hii mbona ngoma inajichora tu chapu.
Kwa hiyo naona kwa design mzuri, yani sketi lenyewe linapendeza wasanii wako.
Yaani hapa hakuna msanii wangu ambaye ametokea vibaya. Yaani ukiona huyo msanii katokea vibaya basi.
Ndio.
Yaani yawezekana ni kawaida yake kutokupendeza na nguo.
Ndio.
Yeah.
Hivi sini gani ambao waga upendi kabisa ucheze?
Yani mimi sini ambazo waga zinanishinda bwana, sijawahi kuiona hiyo sini. Yawezekana itakuja kuzaliwa hapo mbele, lakini kila sini mimi naimudu.
Ndio.
Yeah, isipokuwa tu mudi iwe sawa sawa.
Hivi sini gani ambao waga unapenda kabisa, waga unapendelea sasa wanaicheza mara kwa mara?
Yaani sini ambayo waga naipenda zaidi sana ni upaparazi.
Upaparazi.
Eh, yani hiyo napenda sana.
Yeah. Unawaambia nini wa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Mahuzo Classic TV?
Mimi kitu ambacho naweza kuwaambia ni kwamba wakae tayari kupokea kigongo ambacho ni kizuri, na hii itakuja kuwapa funzo baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba wametengwa na jamii, wakijihisi kwamba hawawezi.
Ndio. Hivi ni kundi lenu linaitwa kundi gani hasa?
Hii kundi letu si linaitwa Youth Company.
Youth Company. Ikiwa inamaanisha nini?
Yaani youth ni uwezo.
Ndio.
Unaona? Na kampani nadhani wewe mwenyewe unaelewa kampani ni kitu gani.
Ah, inawezekana mimi nikawa naelewa, ila kwa mashabiki zako kuna wengine ambao hawawezi wakaelewa. Kwa hiyo ningeomba
Yaani tuseme naweza nikasema ni kampuni in short.
Yeah.
Kampuni yetu in short tu inaitwa Youth Company. Yaani ni kitu ambacho ni kipo, yani sio kundi, ni kampuni na ndio maana inaitwa company.
Yeah. Hivi kundi kama hili kundi lenu, wewe kama msanii mwana mmoja mmoja mwana kundi hili, changamoto ipi ambayo mnakumbana nayo kundi kama kundi?
Yeah, unajua siku zote kuishi na mwanadamu ni kazi.
Ndio.
Unaona? Na siku zote ili uishi na wanadamu vizuri, lazima changamoto ziwepo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema changamoto ni nyingi, tukisema tuanze kuzitaja hapa hatuwezi kuzimaliza.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo changamoto waga hazikosi. Changamoto zipo tu. Changamoto nyingi. Unaweza kukuta hata unabebana na msanii mwenzako, kiongozi nini, hivyo.
Ndio.
Yeah, yote hizo ni changamoto ambazo tunazipitia.
Kwa hizo changamoto waga mnazisolve kwa njia gani hasa?
Siku zote hakunaga nyumba ambayo imekosa vikao.
Ndio.
Yeah. Tukiona changamoto zimezidi kuwa nyingi, lazima tukusanyane ili kuwekana sawa.
Ndio.
Unaona? Yeah, na kitu ambacho kinasababisha tukuwekana sawa ni vikao, ili kujengana, kubadilishana kifikra na kila kitu.
Ndio.
Yeah.
Hivi nikizani tupo mwanzo wa mwaka, hii ndo kazi ya kwanza nyie ambayo mmefungwa nao mwaka ama vipi?
Yeah, hii ndo kazi ya kwanza ambao tumefungua nayo mwaka, lakini na imani hii kazi haitokuja kupoa hata siku moja.
Ndio.
Hii ni fungua mwaka na ndo itakuwa funga mwaka, licha kwamba tutakuja na vitu vingine, lakini hii ni vunja rekodi ya movie zote ambazo ziliwahi kufanyika nchini Tanzania.
Ndio. Kwa mwaka jana kazi pia ambayo mlifanya afu ikawa imeliinua kundi sana?
Zawadi ya Jini.
Zawadi ya Jini.
Yeah.
Kwa hiyo ndo movie ambayo iliinua kundi.
Yeah, yani hiyo movie ilifanya vizuri sana kiasi kwamba kila mtu alikuwa anatamani aonekane mle, lakini ni movie ambayo ilifanywa kiprofessional na ilifanywa na watu ambao wanauelewa.
Ah, kwenye movie hiyo ulicheza kama nani?
Mimi kiupande wangu kwenye movie hiyo sikushiriki.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua kila movie so msanii unaweza ukacheza movie waga na mkataa muda mwingine, tuseme story waga na mkataa msanii.
Ndio. Ndio.
Unaona? Ehe. Kwa hiyo story iliyoandaliwa naweza nikasema ilinikataa kwa sababu gani?
Ndio. Ndio.
Ilikuwa kidogo vitu vilivyohitajika mle vilikuwa vihusiani na mimi. Yaani mimi nilikuwa sina vigezo kwenye hiyo movie. Kweli movie ilinikataa, story yenyewe ilinikataa. Kwa hiyo sikushiriki.
Baada ya story hiyo kukukataa wewe kama ulijisikiaje au uliamua kuona shega tu?
Mimi kitu ambacho nilisema ni kwamba story kama story, mtunzi ndo anajua anaandaa story yangu na ambao wanatakiwa kukaa kwenye story ni watu aina gani. Kwa hiyo sikujisikia vibaya kwa sababu sio mimi ambao niliandaa au sio director ambaye aliandaa. Hapana, aliandaa ni mtu mwingine ambaye hata mimi mwenyewe simjui.
Ndio.
Ehe, ndo naweza nikasema hivyo.
Kwa hukujutia sana kabisa kutokuwepo kwenye hiyo story?
Mimi sikujuta kwa sababu kitu ambacho kinachofanywa mle ni kama na mimi pia ninafanya, kwa sababu ile ni kazi ya kampuni. Sawa. Kwa ilifanywa na watu na watu waliona na watu wakaipokea, na pia ambao waliipokea hawana tofauti na mimi, na pia watu ambao waliifanya hawana tofauti na mimi.
Kutokana na hiyo kazi ambayo mmefanya mwaka jana, na wewe kama mmoja wa kundi hili, changamoto ipi ambayo mlikumbana nayo kutokana na kazi hiyo ambayo mlitoa mwaka jana?
Changamoto ambayo ilitokea tu mle kwenye ile kazi, naweza nikasema tu ilikuwa changamoto moja tu.
Ndio.
Bumu ilishindwa kuvuta sauti, ndio changamoto ambayo tulikutana nayo.
Ndio.
Boom mic iliharibika, kwa hiyo ilibidi kazi isimame.
Ndio.
Tukabidi tuandae boom mic nyingine.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto.
Hivi kujawahi kutokea kundi lingine ambalo likataka kama vile kuwachukulia nyinyi ni watu wa kawaida sana?
Unajua makundi ni mengi.
Ndio.
Sawa, lakini kila kundi waga linajichukulia kwa jinsi ambavyo linavyojielewa.
Ndio.
Kwa hiyo kama jinsi unavyojua hata kwenye lebo za music Kila lebo waga najiona yenyewe inaweza.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wapo wanatuchukulia kawaida na wapo wanatuchukulia sisi ni watu wenye heshima zetu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hapa kwetu kundi lipi kabisa ambalo naliona hili ndio kundi sahihi kwa hapo, yaani ambalo linafanya vizuri?
Yaani mimi tofauti na Youth Company sijaona kundi lingine.
Hujaona lingine.
Yeah.
Kwa hiyo umesema hivyo kwa sababu wewe ni mwanamoja wa Youth Company ama vipi?
Amna, unajua siku zote kitu ambacho kinachofanyiwa kwa nani, kwa ubora wa hali ya juu, lazima mtu utoe sifa zake.
Ndio.
Unaona? Lakini sasa mimi kwa kutathmini kwangu kwa huu mwaka na mwaka jana sijaona kundi ambalo limefanya vizuri. Unaona? Kwa tofauti na Youth Company ambayo ndo mali yangu mimi, ambayo ndo damu yangu, ambayo ndo jasho langu. Sawa. Kwa mimi sijaona kitu kingine au kampuni yoyote ile au kundi lolote ile ambalo limezidi huu mwaka, hapana.
Hivi kwenye kundi lenu yupi msanii bora kabisa ambao unamkubali wewe?
Swali nzuri sana. Unajua kundi letu mimi nijivunie kwamba tuna walimu bora kwanza.
Ndio.
Hiyo nianze. Tuna walimu bora na wanajua nini wanachokifundisha.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema wasanii wote wa Youth Company ni bora na ni the best kwa kila kitu.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo wewe kama wewe na wewe pia ni miongoni mwa wao bora.
Yaani mimi kama mimi bwana, naweza nikasema mimi ni miongoni mwa wale bora, ila mimi ndo wa mwisho kabisa kwa wale bora.
Kwa nini sasa ujiweke wewe kwa mwisho na wakati umesema kuwa walimu wenu ni wazuri na wanafanya vizuri, wanawafundisha vizuri?
Kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Mimi unajua kwa nini nimejiweka mimi ndo wa mwisho kwenye ubora?
Ndio.
Kwa sababu mimi auone ndevu zangu zilivyokaa.
Naziona?
Kwa hiyo zimekaa kiasara hasara, ndio maana mimi nimejiweka mwisho kabisa, sababu ni ndevu tu. Sio kwamba eti vingine sijui, na sababu ni ndevu.
Unakwenda kuwaambia nini mashabiki wa News Company kwa mnachokifanya? Maana hapa mko location. Kwa unakwenda kuwaambia neno gani la mwisho?
Ya, mimi kitu ambacho naweza nikawaambia, nadhani itakuwa sio mara ya kwanza kabisa kuonana, nadhani wengi tunafahamiana sana, nadhani kuniona kwenu hapa mnaweza mkastaajabu, lakini najua wengi wenu mnanifahamu. Tunakutana sana katika Ben Classic TV na leo nipo zangu kwenye kampuni yetu ya Youth Company. Kwa hiyo mimi naweza nikawaambia kwamba kaeni tayari kwa kupokea vigongo vyetu vya kila siku ambavyo hivi punde vinakuja kuwakaribia kwa nia na malengo ya kuwapa mafunzo. Naweza nikasema tu kwa hivyo.
Okay. Haya, ndugu mpenzi mtazamaji wa Mahuzo Classic TV, leo tupo na wasanii wa Youth Company wapo location. Hivyo kaa tayari kupokea vigongo vyao hivi punde tu wanaachia kitu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Tishai, nyuma ya kamera naye J Modo. Ciao.